Mwezi mtukufu.
Ni kweli.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kubatilisha somo yako ni kudanganya. Hilo unalizungumziaje?
Hatujadanganya, lakini hamna kitu kilichodanganya.
Mmetuambia kwamba Diamond anaoa, anatangaza mchumba. Lakini
Mchumba si Airtel jamani. Mchumba wetu ni Airtel, mpunga ule.
yaani watu moja kwa moja walijua ni mchumba ambaye labda ataelekea kwenye ndoa, ni mke kabisa ambaye labda atakuja kuwa mke mtarajiwa.
Watu walijua mkewe.
Sema nyinyi ndio mtakuwa mnataka mke, sio watu.
Of course, kwa sababu mmeijaza sana hiyo. Kuna watu wanaona sasa timu WCB imekuwa ni watu wa kiki, sasa mmekosa kama ya kufanya.
Hapana, nyinyi ndio mtakuwa mnataka. Hapana.
Hilo naliongeleaje?
No comment.
Tunaona kama mmekosa cha kufanya sasa.
Harusi ipo, harusi ipo, harusi ipo, harusi ipo.
Naomba niondoke.
Harusi ipo mada.
Haya, huyo Isa anakuja
Juma,
Harusi ipo, harusi ipo,
ananisaidia.
kidogo Isa, kidogo Isa, tuzungumze kidogo.
harusi ipo na huu ni mwanzo wa harusi.
Okay.
Hii ni 4G ya Airtel, mwanzo wa harusi.
Sasa.
Hilo ni tangazo la Airtel.
Kwa harusi ipo.
Sasa.
Ya, na mjaambiwa leo anaoa.
Sasa.
Amesema atangaza mwanzo wa harusi.
Tuzungumzie ukweli, tuzungumzie ukweli.
Naam.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Naam.
Huu ni mfungo wa mwezi mtukufu wa
Sasa hizi maiki
Naam.
Ramadhani.
jamani, zinaweza zikatunani.
Wait, wait. Naam. Naam.
Wewe ni Muislamu Isa.
Naam.
Na umefunga, si ndio?
Naam.
Upo kwenye mfungo.
Naam.
Uongo dhambi au sio dhambi?
Uso uongo kwanza. Sio uongo.
Kwamba
Ni mwendelezo wa harusi.
mwendelezo wa harusi.
Ndio tunafungua sasa hivi. Leo mmekuambia kwamba
Yapa.
Yundo.
Yapa.
Umepata?
Isa ndo karibia shughuli. Ili kubwa kama hiyo.
Nilikuwa najua kila kitu kimepangwa. Yeah.
Niliona uliandika ujumbe mrefu sana pale Instagram ukiwa na Juma Lokole kwamba ni utafika katika tukio hili na
Isa mwache kidogo.
Kidogo azungumze kidogo.
Kidogo.
Fanya hivyo bana. Isa bana, usifanye hivyo bana, Isa bana jamani. Isa tuko chini ya miguu yako bana, usifanye hivyo bana. Usifanye hivyo bana Isa.
Isa dakika moja. Amechoka, amechoka.
Basi jamani, naombeni kwanza, naombeni.
Dada anataka kuzungumza bana Isa bana.
Amechoka, hawezi kuzungumza.
Yuko wapi nani?
Dada wa Diamond Platnumz, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia faraja sana ya kumtangaza mchumba wetu mpya.
Top level.
Umepata wiki mpya.
Wifi wa Airtel.
Wiki wa Airtel.
Lakini
Watu wameshangazwa sana.
Kasusu.
Wito yuko wapi? Naomba niko.
Amechoka sana Ismail. Hapo haiko sawa leo.
Jamani saa 4 sasa hivi Mungu.
Huyo bingwa wa vitambaa pale. Kwa hiyo sasa amechoka sana pale mamita pale 5,000 sasa 6,000. Kwa hiyo amechoka sana.
Jamani, ona mke tayari tushampata.
Lakini watu walijua mke labda angekuwa Zuchu.
Mke si ndio huyo jamani?
Story nyingi zimekuwa Diamond anaenda kufunga ndoa kwa maana ya
Jamani gari, jamani gari, mnaanguka, mnaanguka.
Diamond anaenda kufunga ndoa kuwa na mwenzie.
Mtanguka. Kweli alikuwa anafunga ndoa, si ndio hii jamani, kamtangaza kwanza, bado ndoa. Leo ni siku ya mchumba na mchumba kaonekana.
Nilitegemea pengine Diamond angekuja na kanzu ambayo labda pengine angemejisha na wekundu wekundu hata wa Jola, lakini hereni vile kweli jamani, mwezi mtukufu Abdul Nasibu Abdul.
Mimi hapa nimewakilisha. We, wiche iko wapi jamani? Fungua basi. Wewe kwani fungua na mimi? Hebu njoo bwana we.
Cha ngapi leo dada?
Leo cha 10.
Cha 10. Cha 10 na cha 9.
Oh. Sawa sawa sawa.
Lakini nyie kama familia mnamisi kuona mdogo wako anaingia kwenye ndoa?
Wewe umisi. Wewe umisi kakako kuingia kwenye ndoa au nani kiongozi?
Na mimi ndio maana tunauliza ni familia sababu mashabiki wengi wanasubiri hicho kitu.
Jamani, naomba niondoke jamani. Isa, unaponishika hivyo nazidi kusikia joto.
Kabisa mwambie Isa jamani, hebu Isa, hebu sikia unavyoambiwa Isa. Kweli jamani Isa, anasikia joto la hebu mwachie kidogo.
Ubonyeza simu.
Ongea top level.
Simu yangu nayo? Ah, basi naombeni niende jamani, siate, nimewaambia barozi.
Waambie basi neno moja basi, waambie neno moja mashabiki wa
Mwezi huu utafuturisha dada, utafuturisha.
Nafuturisha kama kawaida.
Tutegemee mialiko eh?
Mwaliko inshallah.
waambie neno moja mashabiki wa WCB.
Tunawaambia tusapoti katika mke wetu mpya tulo. Nadhani mtaingia wengi. Tutakuja wengi.
Hivi ukisikia mtu anapewa tuzo ya heshima, akili yako ina role kitu gani?
Ndio heshima.
Ukisikia mtu anapewa tuzo ya heshima.
Sio kwamba anaheshimiwa. Anaheshimiwa, anaheshimika.
Lakini kumuona Diamond amejitoa katika tuzo za Tanzania, wewe kama dada na pia kama mdau wa muziki, kitu gani ambacho uliweza kuongea na Diamond kuhusiana na tuzo ya nyumbani? Kaongea tani.
Siwezi kuongea mimi, no comment.
Ongea
Hayo mambo anaongea meneja, sio mimi.
Lakini Harmonize amekupeni tuzo kama heshima mkiwa nyinyi familia yake.
No comment.
No comment.
No comment.
Mnatamani kumuona Harmonize anapiga hatua kwenda mbele.
Tunatamani kwa sababu ni mtu wetu, ametoka kwetu, tunafurahi akiwa anazidi kupiga hatua.
Inakuumeni kuona mnashindanishwa na Harmonize?
Hamna kinachotuuma kwa sababu yule ni mtu wetu.
Tulimwona Harmonize aliposti tuzo zake akasema ataji gram, lakini pia Diamond aliposti kabati zima la tuzo akisema nyingine zinakuja. Watu wanahisi kama Diamond anajibishana na Harmonize.
Hawezi kujibishana na mtoto wake.
Lakini sasa mbona kama akifanya Harmonize naye anafanya?
No comment.
Lakini unaamini
Hiyo nyinyi ndio mnagombanisha, sio wao. Wao wako okay kabisa.
Lakini unaamini hizi timu zinakuza muziki? Na timu hizi Wasafi, Konde Gang, King Music zinakuza muziki?
Naomba kwanza niondoke.
Tupe basi kwanza tupe comment.
Maana kwanza ngoja nicheke alafu mimi
Tupe comment ya poa.
Mimi sio mwanamuziki jamani.
Tupe mpango ya poa. Nasema umepata nafasi ya kusikiliza poa. Poa ndio EP bora.
Hiyo ongelee kidogo.
Izongelee kidogo kuhusiana na poa. Madam, tuongee kuhusiana na poa. Huko amejaa mtu bwana.
Jamani.
Ingia.
Mtaniua jamani.
Bana, lazima tuseme asante bwana.
Poa ndio EP bora duniani.
Shusha kio, shusha kio, shusha kio.
Nambari 1.
Shusha kio uongee.
Lakini kuna watu wanashindanisha poa na album Harmonize High School.
Jamani, wa poa poa.
Haiwezekani.
Naomba niache kwanza. Maana kwanza ngoja nicheke. Maana kwanza ngoja nicheke.
Isa tupige sana pidi bwana.
Unajua kwanza mwanadamu akitaka kuingia katika ndoa lazima ampate atakayemshughulisha naye atakayemfanya kwamba aseme yes, sasa hapa nakwenda kufunga pingu za maisha. Nafikiri katika wiki mbili nyuma nilizungumza naye, kuna maneno ambayo ameniambia, kama mfahamu utajua kama huyu anamaanisha kwamba anakwenda katika kufunga pingu za maisha. Ameniambia amempata anastahiki, ameona kwamba zawadi yake kwa aliyempata ni kufunga naye pingu za maisha. Kwa hiyo soon kuna mambo mazuri yatatokea kupitia Diamond Platnumz, mwenyewe atasema nini kitafanyika. Si mbali, nafikiri tarehe za karibuni hapa kuna mambo mtayaona kwake ya kheri zaidi, sababu si mwezi wa kheri, basi lazima niingie katika kheri zaidi.
Sura yako Ricardo imejaa bashasha kubwa sana, inaonekana huyo mtu tayari mwenyewe unamfahamu.
Ha?
Huyo mke unamfahamu?
Namjua, namfahamu sana.
Ni nani bwana, yupoje?
Mara nyingi mimi kuwa mambo yake yale makubwa makubwa lazima mimi nihusike. Yani mimi ndio go ahead yani. Ukiacha mama lazima mimi pia nipitishe. Nimemuona, nimepitisha, nimesema anafaa. Kwa msubiri kule ubwabwa tu.
Jana inaonekana huba limetaradadi kwa upande wake, amemlizia kisawasawa. Yupoje kwanza, watu watamani kumjua.
Wanasema innal muhibba liman muhibbu mutii, mpenzi kwa anempenda wa ni mtiifu. Ukitaka kuamini kama kampata anempenda, sasa hivi anaswali mashallah, anafunga Ramadhani vizuri, ana pressure, ananawili, anapendeza, katoa kaswida hii. Na maana kwamba ni dalili njema za kumpata mtu ambaye akishamwambia kwamba mkono kwa mkono mpaka peponi. Kwa hiyo
Wanategemea kwamba ni penzi la Kizanzibari bado linaendelea ama kuna penzi la lingine hapa limeingia?
Ushafeli yeye. Atoke Zanzibar.
Sio la Kizanzibari.
Atoke Zanzibar. Atoke Zanzibar.
Sio yule tulikuwa tunamdhania. Zuhura vipi kwa upande wake?
Zuhura yupi huyo?
Zuchu.
Awe si msanii wake?
Msanii wake. Lakini za ndani kabisa ilisemekana kwamba ndoa anaenda kuangukia Zanzibar katika familia ya Uzanzibari Bi Zuhura. Kwa upande hii imekaje Ricardo Momo?
Ndani kabisa muoe Zuhura.
Safari anatokea wapi? Safari anatokea wapi?
Mtapajua tu.
Tunasikia anatokea Morogoro. Hivi Tunasikia huko Mpogolo.
Morogoro, nani kasema? Hapana. Mtajua tu. Sio na haraka.
Lakini Ricardo inaelezwa kwamba yeye ndio mshawishi mkubwa sana ambaye amemshawishi Diamond.
Sisi tumeambiwa tufiche uchumba wetu, tutangaze ndoa zetu. Kwa hiyo ndoa mtajua. Nani atakayeolewa mtajua.
Lakini tumeuona ujio wa Aaliyah leo katika siku hii ya leo na imekuwa ajabu kidogo. Aaliyah ana ukimya mkubwa, imekuwaje hii?
Nani kidogo? Naam,
Aaliyah tumemwona ujio wake katika maeneo haya. Inamaanisha nini? Inaashiria nini? Maana na hivyo katika tetesi kwamba ndo bi harusi mtarajiwa.
Kumuona wapi?
Tumemwona hapa leo Aaliyah.
Nani?
Aaliyah.
Hapana, huyu si mfanyakazi wa Wasafimedia.
Kimya yake tuliukosa kwa muda mrefu sana katika sherehe za Wasafi.
Yule ni mfanyakazi wa Wasafimedia. Kwa hiyo lazima matukio kama haya yawepo. Ni haki yake. Ndio mimi nimenikuta hapa, nimekuja, kuna wafanyakazi wote hapa wa Wasafimedia wako hapa. Na aliye naye miongoni mwao, kwa hiyo lazima awepo.
Lakini kwa upande wako Ricardo, labda ukapewa, labda useme tu unapenda wifi yako, nini? Sorry, mkeo kwa Diamond Platnumz awe na vigezo gani au ana sifa gani ambazo wewe
Mara nyingi tuliambiwa waoeni watakaowapendeza. Yaani mtu amuoe atakayempendeza, sio atakayependezwa na watu. Watu wafahamu vizuri. Yaani muoe atakayekupendeza. Kwa sababu mwisho wa siku tukuchagulia sisi mke, muoe huyu. Utaingia na chumbani mule ndani. Watakiwa muoe atakayekupendeza. Ukimuona mwenyewe kwamba yes naam, Kwa sababu ndoa, jambo la ndoa si jambo tu la kupika na kula. Kuna finishing lazima ifanyike. Kuna udambu udambu. Sasa ukimpa mtu mke ambaye hampendi, wataangaliana mwe chumbani. Kwa mtu amuoe atakayempenda yeye. Sisi tunatoa hukumu tu bwana, mimi nataka nioe nani fulani wako, okay. Sisi tunafanya utaratibu tu, tupeleke barua, baada hapo mahali sijui, baada hapo sijui nini, tarehe ya kufunga ndoa basi. Si nani atakayemuoa atajua mwenyewe anayempenda na kumpendeza ndio atakiwa amuoe. Yes.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye muda mwingi hadumu kwenye mahusiano. Labda awamu hii vipi bwana Ricardo?
Yaani adumu vipi?
Huwa hadumu kwenye mahusiano.
Kwa nini adumu ni mahusiano? Mbona amedumu sana kwenye mahusiano? Alidumu sana Wema Sepetu muda mrefu. Alidumu na Zari mpaka akapata watoto wawili. Amedumu na Tanasha.
Na yule wa maisha.
Kwa sababu hata ukiangalia katika misingi ya ndoa hatukuambiwa kwamba kwa mpaka mzikane. Ni dharura tu inakuwaga hiyo. Kuna option ya talaka. Mtu umekaa naye umeona mapenzi yamekwisha, naruhusiwa kuacha.